Kuchoka mara chumba cha furani, mtu gani we kwako soka.
Asante sana DJ.
Asante DJ.
Watu wa Kericho, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Ochemge tugul. Asante sana wageni wa heshima wetu leo, Kipkalya na ndugu zake, ndugu yangu H Sonko na bibi yake, waziri, kiongozi wa wengi, watu wa Kericho. Mimi nimekuja hapa leo kwa heshima kubwa ya ndugu yetu Nelson Koech ambaye kila mtu ameweka hapa parawanja sifa zake kama kiongozi, na mimi niko pale pale kwa Nelson Koech kwa long term. Kwa mapenzi ya Mungu aendelee, aendelee mpaka pale yeye mwenyewe atasema nataka kwenda hapa, aende. Pili, hii mambo ya kupasha tohara, the rite of passage. Sisi Waislamu, Mtume wetu amesema hii is the law of men, yani sheria ya wanaume. Kuwa wanaume kamili wako na jukumu la kulinda boma, na wao ndo watachukua baada ya mzazi wao, na sasa wamepata hadhi kubwa zaidi ili kuendelea mbele. La pili, kwa vile Nelson Koech ni mwanasiasa, wacha niseme moja ama mawili kama katibu mkuu wa chama kinachotawala hii Kenya, UDA. Hapa wengi mumepiga mayowe two term, lakini wacha niwaeleze hapa Kericho watu 428,000, 428,000 mumejiandikisha kura. Uchaguzi uliopita watu 310,000, 310,000 only walijitokeza kwenda kumpigia William Ruto kura, which constitutes about 70% ya wapiga kura ndani ya Kericho. Mpaka hapo watu 272,000, 272,000 ambao wako na ID hawajajiandikisha kura, na nawajua hata kwa majina yenu. Kwa hivyo nawajua, nitakuja kuambia tuko na system hii, ni serikali, tunajua mpaka kile kichochoro unaishi na ile kura ambayo hujajiandikisha. Sasa kama 272,000 hamujajiandikisha kura, 110,000 hawakumpigia William Ruto. Ndani ya Kericho sisi tumepotea two term. Na vile leo tuko na waziri hapa wa usalama na pia tuko na DIG. Nitawahimiza karibu na siku ya kura, mtaweka hiyo vipande katika shingo, muoneshe mumejiandikisha kura. Na siku ya kura, hata yule mtu ambaye amezimia, tutachukua kidole yake tuweke kwa ile identification, tupige kura yake. Na sisi lazima tuseme kumira kumira, sio?
Ndio hiyo.
So hakuna namna nyinyi mnaweza kujiita hapa two term bila ya kujiandikisha kura na kujitokeza kura. We want 100% turnout in Kericho County kupitia ndugu yangu Majority Leader Nelson Koech na viongozi wengine. Ya pili ni kumalizia lile jambo ambalo yule ndugu yetu Savula alisema. Nyinyi hapa mnasema, yeye alisema wao watu wa Western wameamua ni two term. Hata sisi wafugaji, wavuvi na wengine, wajua sisi wale walioanzilisha hili taifa, badala ya kutuita wavuvi walituita wavivu. Lakini sasa sisi pia tumerevuka. Sisi tunasema lazima tukue nyuma William Ruto. Na sababu za kuwa nyuma ya William Ruto ni kwa sababu za kiheshima na kimisingi. Sisi tunaziitwa zile jamii zilizotengwa na tulio wachache. Sasa minorities and marginalized ndio hao. Sisi sasa tukizaliwa maeneo ya Lokichogio, maeneo ya North Horr, maeneo yale ya Lungalunga, maeneo ya Sukuta Marmar na maeneo mengine, tulikuwa tukipata hakuna barabara, hakuna elimu, hakuna maji, hakuna stima, Hakuna walimu, tunaishi with no chance in life. Rais William Ruto akasema kila Mkenya atapata fursa sawa sawa. Amepeleka elimu, amepeleka maji, barabara zinaanza kufika, stima inafika, maji inafika. Hata sisi watoto wetu pia now have a chance in life. Na hiyo tunashukuru Mungu kwa yeye kuja na kwa ile serikali yake inayofanya. Kwa hivyo sisi tukisema two term, sio wimbo. Sisi ni two term ya heshima, two term ya kuhakikisha William Ruto ameendelea, na baada ya two term ya William Ruto, hili gurudumu, kuna kina Murkomen hapa, kuna huyu ndugu yetu, one of the most dynamic, most honest and most credible leaders we've ever had in this society called Kenya, Senator Aaron Cheruiyot na wengine wengi. Hii watu wanaweza ongoza hii Kenya. Mkijiandikisha, mkijishughulisha na chama cha UDA, tukimpitisha William Ruto, alafu tutachagua yule atakayemsucceed William Ruto. Wale watu wa ukabila, wale watu wa utongamano, wale mahasidi, wale watu wa minyororo, wa Munyoro, Ndindi Nyoro, wao watakaa kote kando. Mungu awabariki watu wa Kericho, asante sana and thank you very much, Nelson.
Asante.
Nelson, asante sana na Mungu awabariki watoto wako na familia yako.
Thank you, SG. Wapi makofi ya SG wetu? Bas, baba yetu wa hapa nyumbani, mtoto wa nyumbani, Waziri Charles Cheruiyot Keter, karibu.
Kiasoman atar kitabu.